Mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa maofisa wa polisi ambao walitumwa na William Samoei Ruto kule nchini Haiti ili wakasaidie nchi ya Haiti kukabiliana na kikosi cha waasi ambacho kinaongozwa na Jimmy Barbecue na pia kuleta amani na utulivu kwenye ile nchi ya Haiti. Lakini sasa hivi, mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa sababu ni kama kile kikosi cha waasi kimeanza kuwazidi nguvu hawa maofisa wa usalama ama hawa maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya. Hapo awali, mtazamaji wangu, maofisa wa polisi kutoka hapa nchini walikuwa wamefaulu kuchukua miji mikuu na pia kuanza kukabiliana na kile kikosi cha waasi ambacho walikuwa wanaonekana ni kama walikuwa wamekizidi nguvu. Lakini mtazamaji wangu, baada tu ya yule Prime Minister kufutwa kazi, ndio mambo yameanza kuharibika. Prime Minister ambaye alikuwa anawasiliana na William Samoei Ruto, Prime Minister ambaye alikuwa anapanga vile ambavyo maofisa wa usalama watatumwa kutoka hapa nchini Kenya waelekee kule Haiti, sasa hivi ameweza kutolewa kwenye ile nafasi yake, na tayari kuna mashambulizi ambayo yameanza kusababishwa na wale waasi ama kile kikundi cha magaidi ambacho kinaongozwa na Jimmy Barbecue. Na hapo jana kuna mashambulizi makubwa ambayo yameweza kutendeka kwenye uwanja mmoja wa kitaifa ambao ulikuwa umechukuliwa na maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya, lakini tayari inaonekana kile kiwanja kimerudi mikononi mwa wale magaidi ambao ndio walikuwa wana control kile ambacho kitaingia pale Haiti na nini ambacho kitakuwa kinatoka pale Haiti. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi mambo sio mazuri kwa sababu hapo jana kuna ndege ya abiria kutoka kule Amerika ambayo iliweza kupigwa marisasi na kushambuliwa na hiki kikosi cha waasi ambacho kinaongozwa na Jimmy Barbecue. Na kumbuka mtazamaji wangu, maofisa wa polisi ambao wako kule nchini Haiti, maofisa kutoka hapa nchini Kenya wamekuwa wakilalamika vile ambavyo hawana zana za vita za kutosha, hawana magari ya kutosha, hawana ndege, hata zile bunduki pamoja na tear gas huenda zimewapungukia, na kwa hivyo wanahitaji support ya vitu kama hivyo. Na pia wale maofisa wa polisi pia kuna vile ambavyo William Samoei Ruto na yule Prime Minister kabla hajafutwa walikuwa wamepanga vile ambavyo wataongezea maofisa wengine 600 waende kule nchini Haiti ili wakaendelee kuisaidia nchi ya Haiti kukabiliana na kile kikosi cha waasi. Na hapo jana, kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, kuna mashambulizi ambayo yamefanyika kwenye ndege ya abiria kutoka kule Amerika. Haiti has shut down its main airport just a month after the Kenyan-led multinational security support mission liberated it from the gangs. The shutdown, announced late on Monday, November 11th, followed an attack on a US airline. This plane, which was on its final descent, was shot at by suspected gangs at the international airport, prompting authorities to close down the airport. This comes as the nation is caught up in a raging war. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi kile kiwanja cha kitaifa kimeweza kufungwa, kumaanisha kwamba hakuna ndege ambayo inaingia na hakuna ndege ambayo inatoka, na ni kwa sababu ya yale mashambulizi ambayo yalifanyika hapo jana. Kuna ndege kutoka kule Amerika ambayo iliweza kupigwa marisasi na hata kuna mmoja ambaye aliweza kujeruhiwa kutokana na yale mashambulizi, lakini maafa hayakutokea. Na ndio manake unaona William Samoei Ruto anastahili kufanya jambo ili atume maofisa wengine zaidi waende kule Haiti wakasaidie nchi ya Haiti kukabiliana na hiki kikosi cha waasi ambacho kinaonekana sasa kimeanza kupata nguvu tena. Hapo awali maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya walikuwa wanakabiliana nao vizuri na walikuwa wanapata support hata kutoka Amerika, kutoka Jamaica na nchi zingine ambazo zimejitolea kwenda kusaidia Haiti. Lakini mahali imefika sasa hivi, mtazamaji wangu, mambo sio mazuri tena kwa sababu kuna ndege ambayo imeweza kupigwa marisasi hapo jana, na ni jambo ambalo limeanza kuzua wasiwasi kwa wananchi kutoka kule Haiti na pia kwa maofisa wa usalama ambao wameenda kule Haiti kusaidia nchi ya Haiti kuleta amani na utulivu.
An inspection revealed evidence of damage to the aircraft consistent with gunfire. On a flight attendant on board reported minor injuries and is being evaluated by medical personnel. Kwa hivyo mtazamaji, baada ya yale mashambulizi ni mtu mmoja tu ambaye aliweza kupata majeruhi na tayari anaendelea kupata matibabu. Air police in Haiti are casually tourists by locals. They lack adequate supplies and are afraid to enter danger zones. The UN peacekeeping mission in Haiti led by Kenya police is yet to yield substantial results. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mambo sio rahisi, na sasa hivi kumbuka ya kwamba Donald Trump ndio ameweza kuchukua uongozi wa urais kule Amerika. Na Donald Trump hatujui kama ataendelea na zile policies ambazo zilikuwa hapo awali ama yeye ataleta policies zingine na aweze kujiondoa kwa hii mission inaongozwa na nchi ya Kenya, mission ambayo inasapotiwa na Amerika. Kwa hivyo jambo lolote huenda likatokea. Hatujui kama William Samoei Ruto bado ataendelea na ile mission yake ama kutuma maofisa wa usalama kule Haiti, ama huenda pia wale wako kule wakafurushwa na hiyo mission ikakatizwa hivyo, kwa sababu ile mission inapata support kubwa kutoka kule Amerika. Na sasa hivi Amerika iko na uongozi mwingine tofauti. Kumbuka wakati William Samoei Ruto alikuwa anaanza hii mission ni Joe Biden ndio alikuwa rais. Na sasa Donald Trump ndio ameingia, na yeye huenda akakuja na mambo mapya, sheria mpya, policies mpya, vile ambavyo ataongoza Amerika. Na mission kama hizi huenda zikatupiliwa mbali na wale maofisa wa usalama ambao wako kule Haiti wakarudi hapa nchini Kenya. Lakini kwa sasa mtazamaji wangu, tayari mashambulizi yamekuwa makali, na kama vile ambavyo nimeweza kukusomea ni kwamba wale wananchi kutoka kule Haiti wanawaona Wakenya kama tourist. Wale maofisa wa usalama wanaonekana kama tourist kwa sababu hawana vifaa vya kutosha, hawajui yale maeneo, ni sehemu ambayo ni geni kwao. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kukabiliana na wale magaidi ama vile vikosi vya waasi ambavyo viko nyumbani na vinaelewa ile nchi yao vizuri. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.